Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumatano, juma la 13, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 aya 5 aya ya 8 hadi aya ya 20. Na Injili inatoka katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya 28 hadi ya 34. Karibu tusikilize Injili. Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende, tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo napenda tutafakari pamoja ujumbe unaosema uweza wa Mungu na wajibu wa Mkristo. Uweza wa Mungu kwa namna nyingine tunaweza sema kuwa ni nguvu ya Mungu. Huu ni uwezekano wa utendekaji unaotokana na uwepo wa Mungu mwenyewe. Uwezo huu ni kamilifu, ni zaidi ya chochote. Maana yake haulinganishwi na jambo lolote au na kitu chochote, kwa sababu uweza huu ndio chanzo cha uweza wa vitu vingine vyote. Uweza huu ndio chanzo cha viumbe vingine vyote. Uweza huu hauzuhiliki. Maana yake uweza huu hauna mipaka katika uzuri wake. Uweza huu hauna mipaka, tunamaanisha katika ukamilifu wake. Nguvu ya Mungu katika wanadamu unadhihirishwa kutokana na utendekaji wa yale mambo yanayowezekana kutokana na nguvu ya Mungu tu na sio nguvu ya wanadamu. Maana yake binadamu tuna kikomo katika utendaji wetu. Binadamu tuna kikwazo katika kuyatimiza baadhi ya mambo kutokana na asili yetu. Nguvu ya Mungu katika maisha ya binadamu unaweza dhihirishwa kwa utendekaji ya yale mambo ambayo yanaweza fanywa tu na uwezo wa Mungu. Mfano, uponyaji kwa njia ya muujiza. Mfano mwingine ni uokoaji wa maisha ya watu au viumbe hai katika mazingira yasiyotarajiwa. Mfano mwingine ni uzuiaji au upungufu wa athari yanayotokana na majanga yanayotukia katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa wasikilizaji, katika somo tulilokwisha lisikia hivi punde kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 8 aya 28 hadi ya 36, tunajifunza mambo yafuatayo. Moja, utambuzi wa Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Pili, uponyaji wa watu walio na pepo. Somo hili linashabiliana na mwinjili Marko sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 20. Linatueleza namna gani Bwana wetu Yesu Kristo alivyoponya watu hawa wawili walio na pepo. Wapendwa wasikilizaji, katika hii Injili ya mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya 29, tunapopata utambuzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, imeandikwa hivi: na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Hawa ni pepo waliokuwa ndani ya hawa watu wawili. Wanamtambua Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu na anataka kuwatendea nini? Utambuzi wa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu sio mara ya kwanza kusikika katika Injili au katika maandiko matakatifu. Mwinjili Yohane sura ya 3 aya 16 inadhihirisha hii kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyemtoa mwanae wa pekee kwetu. Kumbe huyu ni mwana.
Pia mwinjili Marko sura ya 17 aya 5, kule mlimani Bwana wetu Yesu Kristo alidhihirishwa na Mungu mwenyewe kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kwa hiyo injili hii inatuashiria kwamba tuna wajibu wa kumtambua mwana wa Mungu ambaye ni Kristo, ambaye ndiye njia ya kutufikisha kwa Mungu, kama Mwinjili Yohane sura ya 14 aya 6 inavyotuambia. Jambo la pili ni uponyaji wa watu wawili walio na pepo. Tunasoma katika mwinjili huyu Mathayo sura ya 8 aya 31 hadi ya 32. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Mambo haya mawili, wapendwa wasikilizaji, katika somo tulilokwisha lisikia linatupa utambuzi wa kwamba tuna wajibu wa kumtambua Kristo kama mwana wa Mungu na pia kutambua ukuu wa huyu Kristo katika maisha yetu kama Wakristo. Kumtambua ni wajibu wetu, lakini pia katika utambuzi huu tunapata faida ya kuponywa na yale yanayotusibu katika maisha yetu, kama hawa watu wawili walioponywa kutoka katika pepo waliokwisha kuwa katika maisha yao. Tuna wajibu gani kama Wakristo katika maisha haya ya Ukristo, zawadi hii ya Ukristo tulionayo? Moja ni kumtambulisha Kristo. Kama tulishampokea Kristo kama ni Mwokozi wa maisha yetu, tuna wajibu wa kumtambulisha Kristo kwa shuhuda ya yale anayotutendea kila siku katika maisha yetu kwa watu wengine, ili nao wapate faida na manufaa ya kumjua Kristo na kuishi mafundisho ya Kristo katika maisha yao yote. Mfano mzuri tunaopata katika somo tulilokwisha lisikia, Mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya 33, ambayo imeandikwa: lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote za habari za wale wenye pepo pia. Wachungaji walishuhudia matendo ya Mungu, mwana wa Mungu ambaye ni Kristo, kwa watu hawa wawili waliokuwa na pepo, makuu yaliyotendeka katika maisha yao, kutokwa na pepo ambao waliwakaa katika maisha yao. Baada ya kushuhudia hayo, waliamua kukimbia na kufikisha taarifa ya makuu haya ya Mungu kwa watu wengine. Nasi kama Wakristo tuna wajibu wa kuwaita wale ambao hawajapata habari hizi njema za ukombozi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, kuwavuta kuja kwa Kristo. Mazingira kama haya yanafanywa na washuhudiaji wa utendekaji wa muujiza wa Mungu katika maisha ya watu wengine. Lakini ushabihiano huu wa Injili katika Mwinjili Marko sura ya 5 aya ya 18 na 19, watu wale waliosaidiwa wenyewe wanakuwa mashuhuda wa utendekaji wa maisha bora kutokana na mapendo ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yao kwa watu wengine. Mwinjili Marko sura ya 18 na 19 imeandikwa hivi: naye alipokuwa akipanda chomboni, yule alikuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Hapa tunaonyeshwa mazingira kwamba katika maisha yetu makuu na mema yote tunayofanyiwa na Mungu hatuna budi kuyashirikisha wengine ili nao waweze kumtegemea Mungu katika maisha yao. Dhamira kuu ya wajibu wetu kama Wakristo nimekushazungumza ni Mungu, ni uweza au nguvu ya Mungu na wajibu wetu kama Wakristo. Wajibu wetu ni nini baada ya kushuhudia makuu ya Mungu? Ni kutangaza yale yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo katuambia kuyafanya kwa watu wengine, kushuhudia maisha yetu wa Ukristo kwa watu wengine. Ndio maana Mwinjili Marko huyu sura ya 8, sura ya 16 aya 15 hadi ya 17 inaonyesha Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kufikisha yale tuliyojifunza kutoka kwake kwa watu wengine. Imeandikwa hivi katika Mwinjili Marko sura ya 16 aya 15 na ya 17. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Wapendwa wasikilizaji, kwa kutambua nguvu ya Mungu na wajibu wetu kama Wakristo, hatuna budi kutekeleza upendo wa kufikisha zile habari njema tulizokushajifunza kutoka kwa Kristo kwa watu wengine. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Carlos Joshua na Chihangu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro.
Jina la Bwana Yesu Kristo ni
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno